Fahamu tunaendelea kutekeleza miradi na leo nitazungumzia zaidi miundombinu. Tunaendelea kutekeleza miradi mikubwa ya nchi licha ya kelele mbalimbali, lakini nipo hapa kuwathibitishia miradi yetu yote mikubwa inakwenda kwa kasi, na kama mnavyofahamu katika hii miradi mingi iko tunayochukua mikopo kidogo, lakini sehemu kubwa tunatekeleza kwa fedha za ndani. Kwa hiyo niwape tu comfort cha kwanza kwenye reli. Reli tunatekeleza kwa sasa vipande viwili, kipande cha Dar es Salaam kwenda mpaka Morogoro. Mvua zimesumbua sumbua kidogo, lakini tuko vizuri, tuko 75% ya utekelezaji, na kipande cha Morogoro kwenda Makutopora ya Singida, na ili nifafanue vizuri, kuna Makutopora mbili, kuna Makutopora ya Dodoma na kuna Makutopora ya Singida. Sasa wengi huwa wanachanganya. Hichi kipande cha pili ni Morogoro kuelekea Makutopora ya Singida. Kwa ni sawa sana kusema ni Morogoro Dodoma Singida. Nacho kimekamilika kwa asilimia takriban 28, tukiround up ni kama 30. Kwa hiyo mradi huu wa reli unakwenda vizuri. Kama changamoto zipo ni ndogo ndogo tu za labda mvua, maeneo yanajaa, wanasubiri kidogo, lakini utekelezaji unakwenda vizuri. Na kwa maana hiyo bado ile ahadi yangu ya Watanzania kupanda kwa mara ya kwanza katika maisha yao treni ya umeme wakati wowote itaanza kukamilika kwa kipande cha kuanzia Dar es Salaam kwenda Morogoro na baadaye Dodoma Singida. Sasa mpaka sasa kuna wengine wamesikia kuna mkopo juzi tunachukua wa kumalizia kidogo, tayari mradi umewashinda. Brother, tulia. Sikurupukie. Mpaka sasa tumetumia kwenye hizi vipande vyote viwili tumetumia fedha za Kitanzania trilioni 2.957 fedha za wapiga kura kutekeleza mradi wa reli ya kisasa. Narudia tena, tumetumia mpaka sasa. Kuna wengine wamesikia tumechukua mkopo tayari. Sasa mtu akiona andaki hilo andaki mmekopa kumbe. Huo mkopo wenyewe hata hujafika kwanza hizo hela. Tumetumia na serikali itaendelea kutumia. Tukipata huo mkopo ukikamilika, tutaendelea na maeneo yaliyobaki. Kwa hiyo tumetumia trilioni 2.957 kutekeleza mradi wa reli, na kama nilivyosema mradi huu unaendelea vizuri, na mwaka huu ile ahadi ya Watanzania kuonja treni ya umeme baada ya kuziona sana kwenye filamu mbalimbali huko duniani itakamilika na kila mtu ataenjoy walau kuanzia Dar mpaka Moro. Kadri tunavyozidi kukamilisha vipande vya mbele ndivyo mtazidi kuenjoy zaidi maisha hayo. Sasa reli ya kisasa pia ina vipande vingi, lakini mnafahamu, nafikiri kwa miezi miwili mitatu iliyopita Mheshimiwa Rais aliagiza kimkakati kile kipande cha Mwanza kwenda mpaka Isaka kianze tuangalie namna ya kuanza kukijenga kwa ajili ya kuunganisha na Rwanda, DRC na nchi zilizo katika ukanda huo. Kwa hiyo hii zabuni taratibu zinakamilika, itatangazwa wakati wowote kwa kipande nacho cha SGR kutoka Mwanza kuconnect na nchi za Rwanda na Kongo na nyinginezo, nacho pia wakati wowote itatangazwa. Tukimpata mzabuni kazi itaanza. Kwa hiyo kwa kifupi, hakuna kilichosimama, hakuna kilichoyumba, wala hakuna tashtiti yoyote kwenye mradi wa reli. Na mintaaraf tu ni kwamba kesho, kuanzia kesho kutakuwa na ziara muhimu na ya kimkakati na ya kihistoria ya makatibu wakuu wote wa wizara za serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutembelea mradi wa reli. Ziara itaanza Dodoma kwa vituo tofauti tofauti, makatibu wakuu wote wa wizara zote na manaibu makatibu wakuu wote watashiriki, na ziara itaanzia Dodoma kwenda, watapita maeneo mbalimbali Ihumwa kuona vituo mbalimbali vya utekelezaji. Hawa ndio wanaotoa fedha, hawa ndio wizara zao mbalimbali zitafaidika na mradi wa reli. Kwa hiyo makatibu wakuu wa wizara mbalimbali za serikali kesho, ambao ni tarehe 2 mwezi Machi, Watakuwa na ziara hiyo ya kihistoria na ya kimkakati kwenda kutembelea mradi wa reli. Wataanzia Dodoma kama nilivyosema, itakuwa ni ziara ya siku 2 kwa sababu watapita karibu kwenye kila kipande kuangalia utekelezaji. Kwa hiyo watakwenda siku ya kwanza Dodoma mpaka Morogoro. Obviously watapita maeneo muhimu hapo katikati, na baada ya hapo siku ya pili itakuwa ni kuanzia Morogoro mpaka Dar es Salaam. Kwa hiyo ni ziara muhimu ya kuhakikisha na kukagua na kujionea mradi, lakini vile vile kila wizara ianze kuona matayarisho ya namna ambavyo wizara hiyo itahusika au itafaidika na mradi ukikamilika, kwa sababu kuna wengine wanasafirisha bidhaa, kwa hiyo watategemea huo mradi wa reli. Na hapo tunaonyesha hatua mbalimbali za kukamilika. Reli imetandikwa kwa vipande vyote. Kuna maeneo ya Dar es Salaam na Morogoro, kuna maeneo ya Dodoma, Morogoro kuja Dodoma mpaka Singida, lakini na madaraja mbalimbali ya chini, ya juu, na wale ambao tutasafiri nao kwenye hii ziara tutashirikiana kuona kinachoendelea.